Leo tumeongozana na wanachama wenzangu kwa ajili ya kutimiza ahadi yetu ya kukabidhi pampu ya maji tuliyoahidi kwenye mahafali ya kidato cha nne mwaka huu 2019. Wanayanga tumekuwa na utaratibu, tumejipangia malengo ya kuhuisha mchezo wa mpira wa miguu, ushabiki wa mpira wa miguu kwenda kwenye maendeleo. Kwa hiyo tunashirikiana na serikali katika kutatua changamoto mbalimbali kwenye taasisi zake, ikiwemo shule ya Ihongole ambao tumekuwa na mahusiano sasa ya kitaasisi. Mara ya kwanza walikuwa na changamoto ya tanki, tuliwaletea tanki wakati wa kubwa kuliko, lakini leo wana changamoto nyingine ya pampu ya maji kwa ajili ya kutoa maji kutoka kwenye kisima kujaza kwenye tanki. Tumetimiza ahadi yetu, na bado wanayanga wana kiu na nia ya kuendelea kusaidia taasisi hii kwa changamoto zingine ambazo zitaendelea kujitokeza kwa kadri ya uwezo wetu.
Sasa habari za mchana. Nzuri. Wageni wetu hapa ni taasisi ya Ihongole Sekondari. Kuna wanafunzi takribani 815. Kwa hiyo waliobaki hawa ni wa kidato cha kwanza na kidato cha tatu, ambao tunamalizia mitihani pamoja na taratibu nyingine za shule. Mimi mwenyewe naizungumza kama nilivyojitambulisha toka mwanzo, naitwa Mwalimu Swenya, mkuu wa shule, lakini naye makamu mkuu wa shule, lakini ninao walimu wenzangu ambao tunawasaidiana katika kufanya kazi. Walimu wote nyoosha mkono juu. Asante sana. Kama mtakumbuka, hawa wageni sio mara ya kwanza kufika mahali hapa, si ndivyo eh? Ndio, tunawashukuru sana. Mara ya kwanza walikuja mwaka huu huu ambapo walituletea kitu gani? Tenki. Kumbe mnakumbuka. Walituletea tenki lenye ujazo wa lita 3000 na lengo lao kubwa kwamba tuliweke mahali ambapo litakuwa ni msaada mkubwa kusaidia maji, lakini pia litakaa upande wa kule chooni kwa ajili ya kuwasaidia watoto wa kike pale wanapokuwa na mahitaji maalum. Kwa hiyo tunawashukuru sana, lakini leo wamerudi tena kwa mara nyingine.
Daima mbele, nyuma. Daima mbele, nyuma. Salamu hii haiishii tu kwenye mchezo, hata kwenye masomo yenu. Unasema daima mbele, nyuma mwiko. Maana yake ni nini? Kama umelenga kupata degree ya kwanza, ya pili, udaktari wa falsafa, maana yake unakwenda mbele, nyuma mwiko. Wanayanga, tupunge mkono.
Kwa majina naitwa Dickson Musa Chota, mwanachama hai wa tawi la Yanga Mafinga, nikiwa nimeongozana na uongozi wangu hapa kuja kufanya tukio hili la kihistoria.
Habari za saizi Yanga daima mbele, nyuma mwiko. Watu wa Simba mpo? Mbarikiwe na Bwana, maana Yanga bila Simba sio Yanga. Kwa hiyo watu wa Simba na sisi tunawapenda pia, maana na nyinyi ni binadamu kama tulivyo sisi. Japo msije mkaisikia kama kinyonge, si wote ni binadamu, tuko wote chini ya jua, au sio? Maana naweza nikaanza kuhubiri, mimi ni mtumishi, naweza nikaanza kuhubiri hapa. Kwa hiyo mjisikie mko nyumbani na sisi tunawapenda, japo nyinyi wenzetu hamna hela, ila tuko pamoja.
Habari zenu? Marhaba. Kwa majina anaitwa Said Jama Lugome, ni mwanachama wa Yanga Afrika. Yanga
Nataka sasa leo wana Yanga tujaze matatu ya ukweli. Wana Yanga tunajaza. 1 2 3, jaza. Tena. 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 Kwa kweli kwa majina anaitwa Emili Ungere Kakapesa. Mimi ni katibu wa Yanga tawi la Mafinga. Kama alivyosema mwenyekiti kwamba daima mbele nyuma mwiko. Daima mbele nyuma mwiko. Ndio maana tulianza na tenki, lakini leo tena tuna ujumbe tumekuja nao, na siku nyingine tutakuja tena kwa ishu nyingine. Kwa hiyo hata nyinyi kwenye masomo yenu Ni hivyo hivyo, mkaze daima mbele nyuma mwiko. Na wale wengine tunasemaje? Tunaruhusu kusilimu. Karibuni Yanga, ndio kumenoga.
Mimi na majina mengi kidogo. Mimi naitwa Gifti Sikauka Mwalukanga Mbanga Sikumlia Mwachanga. Nani anaweza kataja nimpe 10,000? Nani anaweza kataja majina hayo nimpe 10,000? Nirudie tena. Naitwa Gifti Sikauka Mwalukanga Mbanga Sikumlia Mwachanga. Nani yuko tayari kutaja?
Anaitwa Gift Mwaluka Sikaluka. Anaitwa Gift Sikaluka Mwalukanga Mwakasikulila.
Sasa niwaambie kitu. Tunaposema daima mbele nyuma mwiko ni pamoja na kuthubutu. Huyu amefanya nini? Amethubutu. Sasa nampa 10,000. Tumeshatengeneza mahusiano ya kitaasisi. Kwa hiyo changamoto zenu ni changamoto zetu. Nilipokuja kwenye mahafali, moja ya risala ya wanafunzi la pamoja na taarifa ya mwalimu mkuu, yani mkuu wa shule, ilizungumzia changamoto ya utoaji wa maji kutoka kwenye kisima kupeleka kwenye tanki ambalo sisi tulikabidhi mwezi wa 5. Mnakumbuka? Ndio. Tukaahidi kwamba tutawaletea pump, na bahati nzuri wanayanga wakapokea vizuri, wakasema hatuwezi kuweka pampu ya juu, tulete pampu ya kutoa maji chini kuleta kwenye tanki.
Yanga daima mbele nyuma mwiko. Asanteni sana. Mimi kama mlezi, si mnaelewa, baba hana maneno mengi. Mimi ni mlezi wa tawi la Yanga katika mkoa wa Iringa, hata ukiunganisha Mbeya mpaka sasa tawi ni hili hili moja ndio linajumuisha Iringa, Njombe, Mbeya, wote wako hapa hapa, yani tunawakilisha sisi. Kwa njia hii mimi tunaitwa timu ya wananchi, yani hata ninyi ni wana Yanga kwa sababu ni timu ya wananchi. Sisi tunaendesha timu yetu kwa michango midogo midogo, tunaitwa wazee wa buku, lakini wazee wa buku, si mnaona timu inakwenda mbele? Ndio. Yanga daima mbele. Haya, kama tulikiahidi sisi hatushindwi. Tukishaahidi tunafanya nini? Tunatekeleza. Tukaahidi tunafanya nini? Tunatekeleza. Wana Yanga itikia jamaa, tukiahidi tunafanya nini? Tunatekeleza. Msije mkafikiri ni mtu amelala humu, ni pampu hii. Umeiona pampu hii eh? Ndio. Hii pampu ina uwezo wa kuchukua maji chini ya kisima, tenki likawekwa juu, basi mkawa ukipiga ka umeme hivi kidogo pyap, hapa sikuna umeme? Ndio. Sasa ile mkuna ametupa kando chini, imeisha. Ndio. Unaelewa? Haya maji na tenki letu mkiliweka pale juu, utakuwa unabonya tu pale chak, ikifanya sha imepeleka maji juu.
Asante. Kwa majina naitwa Mwalimu Ongera Swenya, mkuu wa shule Ihongole Sekondari. Kipekee naomba kushukuru sana timu ya Yanga, Yanga African Sports Club, kwa ajili ya msaada wa kutuletea pampu ambayo itatusaidia kutatua changamoto ya tatizo la maji katika shule yetu, hususan kipindi cha kiangazi. Namshukuru sana mlezi wa Yanga, na washukuru wana Yanga wote, na washukuru wadau wote ambao kwa namna moja au Namna moja au nyingine wameweza kuchangia kuweza kupata pambu hii. Tunawashukuru sana na Mungu awabariki kwa kuwa wametambua shida tulionayo.
Kwa majina naitwa Kilian Ilumo, ni shabiki wa Yanga. Niwashukuru wana Yanga tawi la Mafinga kwa kutuletea tenki kwa mara ya kwanza mwezi wa 5, na leo tena wametuletea pampu ya kupandishia maji kwa sababu tuliwaomba. Tunawashukuru.
Kwa jina naitwa Janet Kidakule aka Kidax. Nashukuru tawi la Yanga kwa kutuletea tenki la maji, pia imetutolea changamoto ya ukosefu wa maji hapa shuleni.
Kwa majina naitwa Juliet Naftali Kisanzile, nasoma shule ya Ihongole Sekondari. Nashukuru tawi la Yanga kwa kutuletea tenki la maji na vifaa vyake.
Naitwa Henry Ernest Lukambinga, ni mlezi wa tawi klabu ya Yanga hapa Mufindi. Kama ilivyo kaada ya sisi wanayanga, kwa kuwa ni timu ya wananchi, tumekaa tumefikiri, tukaona wananchi tuwafikie. Katika kufikia, tukaamua taasisi yetu ya Yanga tutengeneze nguvu. Tukagundua shule yetu ya sekondari ya Ihongole ina uhitaji wa tenki la maji, tukawapa. Tukagundua maji ya kuchota kwa kindoo usalama wake ni mdogo, kwa hiyo tukaamua kuleta pampu ambayo inaweza ikatoa maji chini na kuyapandisha kwenye tenki, kwa hiyo wapate maji yaliyo salama na salimini. Wito kwa wenzetu wanayanga, tuendelee kuweka mkono mfukoni mwetu. Hii bukubuku itusaidie kuendesha klabu yetu, vile vile itusaidie kuendesha na maendeleo ya wananchi kama hivi tulivyojitolea kwenye shule yetu ya Ihongole Sekondari. Tunaomba hata wanasimba nao waige mifano. Wanajifanya wana hela lakini hela yao haionekani kwa wananchi.
Shughuli ya leo ni mwendelezo kati ya shughuli nzuri tulizokuwa tumezianzisha za timu ya wananchi kuchangia katika maendeleo ya kijamii. Kama ilivyo ada na ujumbe wa Yanga kwamba daima mbele nyuma mwiko, tulifikiria kusaidia wanajamii hususani katika shule hii ya Ihongole ambapo tulianza na tenki la lita 3000 na tukawaahidi kwamba tutawaletea pump kwa ajili ya kuvuta maji na kupandisha kwenye hilo tenki. Na kama ilivyo ada, tukiahidi tunatekeleza. Tumejitahidi, tumeleta hilo tenki. Kwa hiyo nitoe shukrani kwa wanayanga wote wa Mafinga kwa michango yao, kwamba michango wanaochanga ndio inayofanikisha haya mambo na hizi ahadi ambazo tawi limekuwa likiweka. Kwa hiyo kwa niaba ya wanayanga wa Mafinga napenda kutoa shukrani za dhati kwa uongozi wa shule hii ya Ihongole kwa kutupokea na kukubali mchango wetu.
Kwa leo hii nashukuru kwamba tumekabidhi pampu kabla ya hapo tulishakabidhi tanki na leo tumekuja kukabidhi pampu. Kwa hiyo ambavyo vitu vimekosti gharama ya kama 850,000. Furaha yetu kubwa tumefanikisha mpango mzima ambao tulikuwa tumeshapanga na maombi ambayo walikuwa wameshatuomba wadau au walimu pamoja na wanafunzi wa shule ya Ihongole.
Kwa majina naitwa Dickson Musa Chota, mwanachama hai wa tawi la Yanga Mafinga.
Ndio.
Nasema hivi, sisi ndio mabingwa wa kihistoria nchi hii.
Ndio.
Mabingwa mara 27 na mwaka huu tunachukua tena na mara 28. Nasema hivi, Simba kama wao wanaweza wafanya haya tunayofanya sisi.
Ndio.
Sisi ndio wananchi.
Hawawezi.
Na tunavyosema tunazungumzia wananchi ni pamoja na sisi kujitoa kwa jamii ambayo inatuzunguka.
Hawawezi. Ndio.
Kama hivi leo tumeleta pampu.
Ndio.
Wao wamefanya nini? Wao wamefanya nini katika mkoa wa
Alafu waambie hizo rangi nyekundu? Yanga daima mbele nyuma mwiko.
Labda mimi niwaambie ndugu zangu Simba, unajua Biblia inasema mtegemee mwanadamu amelaaniwa.
Ndio. Ndio.
Simba baada ya kumtanguliza Mungu anamtanguliza Mo. Sisi
Wake za Mo.
Yanga tunajichanga mia mia, tunachanga bukubuku, tunafanya mambo maana.
Tunasaidia nchi yetu. Wao wameolewa
Wao mpaka Mo watoe matela ya matumizi ndio waende wakafanya vitu maana. Sisi tumechanga bukubuku kama tunafanya maendeleo kwa wananchi.
Sasa
Tunaishi nao.
Yeah.
Weka.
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 Akija Simba.
Weka.
Akija Simba.
Weka.
Akija Simba.
Weka.
Akija Simba.
Weka.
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 Weka.